Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka hapo ndo tumemaliza mazishi kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu. Tukio linalofuata sasa ni mazishi kitaifa ambayo yataambatana na upigaji wa mizinga. Niwatoe hofu ndugu waombolezaji, mizinga hiyo ni salama. Tahadhari ni kwa wale wote wenye matatizo ya shinikizo.
Naam, mtazamaji, hivi sasa ni ile wakati wa mazishi ya kiserikali ambapo kitachofuata sasa ni upigaji wa mizinga 21. Mizinga ambayo ni kumwaga rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini ni amiri jeshi mkuu mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Inaomba tafadhali tusimame. Kamanda Gwaride,
Naam, viongozi wakuu wameshasimama tayari kabisa kuweza kushiriki mazishi ya kitaifa.
inaombwa tafadhali wote ambao mmesimama eneo hilo hapo mbele yangu, tafadhali msogee.
Yupo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Eneo hilo si salama, inaomba tafadhali mrudi nyuma.
Naam, mtazamaji, muda wote kuanzia hivi sasa tutaanza kusikia ile sauti ya mizinga. Kwa mbali ni sauti ya kamanda wa kikosi hicho cha mizinga ambaye yuko na jukumu rasmi kwa ajili ya mazishi haya ya kitaifa. Naam. Muda wote kuanzia hivi sasa mtazamaji, itakuwa ni ile mizinga 21 ambapo tayari wale maofisa na askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania wengine ndo hawa wakiondoka katika viwanja hivi kwa mwendo kakamavu, lakini pembezoni kidogo ya shughuli hii ndipo walipo wale wenye jukumu la kupiga mizinga 21 hii, alama halisi ya maziko ya kiserikali baada tu ya kukamilika kwa maziko haya taratibu kulingana na dini ya Kiislamu katika kijiji cha Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kabisa, na tutakupa nafasi pia ya kuweza kuisikia mizinga hiyo, lakini pia kujionea katika kukamilisha ama katika ile hatua ya mwisho kabisa ya kuweza kusindikiza mwili huu kusitiri pamoja ama baada ya kumaliza zoezi hili la mizinga, basi itakachofuata ni taratibu za viongozi wakuu kuweza kuondoka katika eneo hili. Hao ni safu ya viongozi wakuu waliopo hapa, na hiyo ni safu ya kikosi hicho maalum cha upigaji wa mizinga kama ambavyo unajionea hivi sasa.
Inaombwa pia kwa madereva ambao wamepaki magari eneo karibu na hili, inaombwa tafadhali mshushe vioo kidogo. Kwa madereva ambao wamepaki magari maeneo ya karibu na hapa, inaombwa tafadhali mshushe vioo kidogo. Asante. Kwa waombolezaji wengine, wakati mizinga inapigwa, tafadhali usizibe masikio kwa mikono. Inaombwa tafadhali usizibe masikio kwa mikono, ikiwezekana achama. Asanteni.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, ule wakati wa kupiga mizinga 21 utawadia hivi punde tu. Ilikuwa ni tahadhari kwa watu waliokusanyika hapa wenye vyombo vya moto kuzingatia maelekezo ili basi kuepuka yale yanaweza kusababishwa madhara makubwa au madogo kwa kutokuzingatia maelekezo ya hawa maofisa wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Hivi sasa kinachosubiriwa ni taratibu kidogo, na muda wote kwanza hivi sasa mizinga itaanza kupigwa. Na mtazamaji, ni safari ya mwisho ya kipenzi cha Tanzania, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, kijijini kwake Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Katika wilaya ya Kaskazini B, na tukumbuke tu kwamba huku ndiko ambako Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikokulia tokea akiwa na umri wa miaka 4 mpaka kuweza kupata elimu yake ya msingi, na baada ya hapo kuelekea Dole, kwani katika wale wanafunzi ambao kipindi hicho huchaguliwa ama hivi sasa tunaita kupasi, na baada ya hapo taaluma nyingine zikachukua nafasi ikiwemo kuelekea Uingereza na kwingineko kwa ajili ya kujiongeza zaidi kielimu. Na nikukumbushe tu kwamba moja miongoni mwa taaluma ambayo alikuwa nayo awali ni taaluma ya ualimu, na alipata nafasi pia chuo kikuu. Lakini kwanza tusikilize mizinga hiyo.